Kila mtu akaenda na mishe zake. Asubuhi ambayo ilikuwa ni Jumatatu, nikaenda darasani, nikawa nategemea kwamba nitamuona darasani, lakini kuangaza macho, najaribu kuangalia angalia mwalimu yuko anafundisha, lakini mimi tu niko naangaza macho bwana. Niangalia nyuma, mbele simuoni. Kaingia kwenye WhatsApp niangalie labda kama yuko online, hayupo. Kwa hiyo by the way nilikuwa very disappointed kutomuona darasani. Yeah,
Karibu kwenye kipindi cha My Crush, kipindi pekee kinachokuja na Yon Sara 204, na ni kipindi ambacho kinakutanisha watu na macrush wao na kuongelea mambo kede kede kuhusu crushes, including my crush question like crush quiz na vitu kadhaa ambavyo vitakuwa vinadiskasiwa na mimi Yon Sara 204. So ni kipindi ambacho kinakujia kila wiki na kuweza kusikiliza na kuyasikia maneno ambayo watu wamekuwa nayo na mawazo waliokuwa nayo na mitazamo juu ya macrush wao. So wewe pia unaweza kawa unaruhusiwa kuhusika katika kipindi hiki hapa. Karibu, this is My Crush. Ya, karibu ni kipindi cha My Crush, na siku ya leo tumepata bahati kuwa na wageni mbalimbali, na mgeni wetu wa kwanza anaenda kwa jina la Grace. So siku ya leo tutaanza na Grace. Karibu kwenye My Crush. Ya, Grace, karibu ni kipindi cha My Crush, kipindi pekee ambacho kinakujia kila wiki na kuweza kusikia baadhi ya mitazamo na maneno ambayo watu wamekuwa nayo juu ya macrush wao. Ya, kwanza Grace, unajisikiaje kuwa kwenye My Crush leo?
kwa kweli najisikia vizuri sana na na imani leo naenda kuelezea kile kitu ambacho kimewahi kunitokea.
Yeah, so leo tutakuwa na Grace kwa wale ambao ni watazamaji.
About.
So Grace, tungependa kujua ushawahi kuwa na crush?
Yeah, nishakuwa na crush kwa mara ya kwanza tulikutana. Ilikuwa nilikuwa darasani nafanya presentation. Siku hiyo nilikuwa na present lakini ilifika wakati yani nikaanza kuogopa. Kila mwanafunzi alikuwa anasema, "Hey, dada vipi? Mbona anaanza kuogopa wakati alianza vizuri?" Naendelea tu hivyo hivyo lakini mambo hayaendi sawa. Akatokea mtu kijana mmoja na alikuwa very new to me. Katokea hapo, kanisaidia, kajibu maswali ambayo mwalimu alikuwa anauliza, akawa ameniokoa kwa kweli. Na huyo mtu sikuwa sijawahi kumuona yani darasani, kumbe kuja kufuatilia nikakuta tuko group moja bwana.
Ah.
Ya, kutoka pale nikasema sasa huyu mtu inabidi nimtafute. Na mimi nifanyaje?
Ah.
Nimtafute.
Wonderful.
Nikasema sasa nitampataje? Kujaribu kuuliza my friends, wanasema, "Eh, mbona huyu mtu hatumfahamu?" Lakini mwingine akaniambia, "Ya, lakini huyo mtu yuko busy sana na mambo yake, yuko busy sana mishemishe kibao." Nikasema anyway, tutakutana tu. Tumeendelea hivyo, siku moja amekuja kunitumia message ananiuliza about mwalimu alikuwa ametoa assignment. Hiyo assignment ilibidi tufanye in groups na tulikuwa group moja. Can't imagine, tulikuwa group moja na sikujua kama tuko group moja. Akasema mbona tuko group moja namba 6. Unaona?
Yes.
Ya, ikawa hivyo akanitumia message akasema what about the assignment ambayo mwalimu alitoa? Akasema ah, kumbe tuko group moja eh. Nikachukua namba yake niliwahi kumjibu haraka sana, nikamjibu hapo hapo. Nikamjibu akasema sawa. Ndo siku nyingine ikaendelea hivyo hivyo, namtext, mara nyingine ananijibu, siku nyingine hanijibu. Yeah, ikawa hivyo. Nakumbuka siku moja niliwahi kutoa appointment nikamwambia I have to meet you na maongezi na wewe, kwa sababu nilikuwa very interested kujua kumfahamu zaidi. Kwa hiyo ikaenda hivyo, nikamtumia message nikasema let's have an appointment sehemu fulani. Kwa hiyo akasema mbona mimi ratiba zangu zimebana sana. Nikasema please, yani try your level best tukutane. Nikampigia kabisa simu asikie hata sauti yangu. Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo. Akasema okay, but itakuwa kwa muda mfupi. Naona eh. Kwa hiyo tulivyoenda ilikuwa ni jioni, tukakutana sehemu tuka have juice, tukaanza kuongea, tuliongea sana, tuongea about studies, mishe mishe anazozifanya mtaani, ana mishe kibao mtaani, naona eh.
Tumeongea kweli siku hiyo, nikamuuliza kwa nini ulinisaidia bana? Akasema bana nilikusaidia, niliona like watu wanaanza kusema sema kule nyuma, kwa hiyo I wanted to help you, see. Ya, ikawa hivyo tumeongea kweli, alafu baada ya hapo tukatakiana usiku mwema, kila mtu akaenda na mishe zake. Asubuhi ambayo ilikuwa ni Jumatatu, nikaenda darasani, nikawa nategemea kwamba nitamuona darasani, lakini kuangaza macho najaribu kuangalia angalia, mwalimu yuko anafundisha, lakini mimi tu niko naangaza macho bwana. Niangalia nyuma mbele simuoni. Nikaingia kwenye WhatsApp niangalie labda kama yuko online, hayupo. Kwa hiyo by the way nilikuwa very disappointed kutomuona darasani. Yeah, after class hours nikaamua nimpigie simu kabisa, hakupokea simu yangu. I became very disappointed. Yani I was very disappointed. Nikasema, jamani huyu mtu. Yani unajua alivyonisaidia kipindi kile mara ile ya kwanza kwenye presentation. Yani nilifeel like this person I wish au kwenye maisha yangu. Lakini ndo kama hivyo. Siku hiyo nikampigia simu, akawa hajapokea kama hivyo kwambia hapo awali, hakupokea simu yangu. Nikamtafuta usiku, nikamwambia naomba basi tu, akawa amepokea ya usiku alipokea. Nahisi basi atakuwa, nahisi nilihisi labda atakuwa anapata muda usiku. Nikampigia ule muda, akawa amepokea simu yangu, nikamwambia I need to talk with you.
Wow.
Yeah, alafu nikamwambia tukutane kabisa, sio kwenye simu tu basi, bali tukutane sehemu tuongee. Yeah, ikawa hivyo, tumemeet siku hiyo, tumeongea. Nikawa namuuliza, do you have a girlfriend? Akaniambia hapana. Lakini akaniuliza kwa nini unaniuliza maswali yote? Nikasema I just have a crush on you. Yeah, ikawa hivyo, nikamwambia kitu kama hicho. Akaniambia crush on me? Like akawa anashtuka, crush on me, maana hakutegemea kama ningemwambia, maana kwa girls inakuwa ngumu kumtajia mtu kama unampenda.
Ungesema kitu kama hicho.
Yeah, ndio ikawa hivyo. Siku hiyo nikamwambia kabisa, nika express what I have in my heart. Akasema I don't have a girlfriend, lakini if you love me, you feel me, it's okay, we can date.
Wow. Okay, kabla hatujaendelea na ningependa niulize, wewe unasema alikusaidia darasani, si ndio hivyo? Sasa tunataka kujua wasikilizaji sasa, mbali na kwamba alikusaidia, si ndio hivyo? Tunataka kujua kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe kilikuvutia mbali na kwamba alikusaidia. Kujua swala la kusaidia darasani inawezekana alikumotivate sana wewe kumpenda, si ndio hivyo? Kitu gani kilikuvutia zaidi kutoka kwa mshikaji? Maana kana jamani mgumu kwanza.
Asante kwa swali lako. Aisee ni mgumu sana. Alikuwa ni mgumu sana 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 sana. Ila kitu ambacho kilini motivate, kilini impress ni kwamba muonekano wake. Alikuwa na muonekano mzuri, the way he dresses. Nikatokea kuvutiwa naye. Yeah.
Okay. So ulimpenda kwa sababu ni serious na alafu then bado ana mvuto. Si ndio hivyo?
Yeah.
Wow. Okay, kwa mliishia wapi wewe na yeye? Yaani mwisho wenu ulikuwaje? Au ndo bado mpaka saa hizi ndo kibaba au?
Hapana, sio kibaba. Maybe I'm so sad he wasn't meant for me. Ni labda nilimtamani alivyokuwa na his body attraction, yani ilikuwa inani attract. Labda nilimtamani, lakini we dated, at the end of the day tukawa na differences. Yeah, we end up breaking up.
Wow, sorry. Okay, yeah, labda kupitia huyo crush ni experience gani ambayo umeipata kwa macrush? Yaani je, ungekuwa wewe ni upo tayari kupata crush mwingine au ndo wewe masuala ya macrush unaona kabisa?
Maswala ya macrush. Macrush wapo, unapata macrush lakini sio kila mtu utamface. Kwamba kama sisi girls inakuwa ni ngumu sana kama umekuwa na crush kwa mtu kumfuata yule pale ni jitahidi sana. Yeah, macrush wapo unapata, lakini kuwaface inakuwa ni ngumu sometimes to us girls.
Ni msanii gani ambaye unampenda?
Diamond.
Unaamini kwamba mapenzi ya kweli yapo?
Ndio naamini.
Ni aina gani ya wanaume ambao yani hautakuja kudate nao hata siku moja?
Wanaovaa cheni na wanaoweka dread.
Unafikiri mwanaume handsome yukoje?
Mwanaume handsome yule ambaye